Karibu ndugu mtazamaji wa DMendTV, leo hii nimekuletea update hii kali ya kijanja sana. Video hii utaondoka na mengi na utajifunza mengi na utatamani ufikie malengo fulani, kwa sababu video hii inaweza ikakuinfluence wewe, au kwa namna nyingine niseme ikakupa motisha, ukawa unafanya mambo mbalimbali ambayo yatakupa faida wewe. Kitu ambacho tunakwambia, binya subscribe button chini ya video yako hii, maandishi mekundu hayo, ili wewe unapata notifications za video zetu ambazo tunazirusha hewani. Kitu ambacho leo nimekuletea ni cha kijanja. Huu ni mbadala wa kutengeneza hela badala ya YouTube. Kuliko ukategemea sana YouTube, basi kuna mbadala wake ambao ni rahisi, hauna masharti wala hauna vizuizi kwamba sijui usirushe copyright content nini. Hii nayo haina hayo mambo. Kwa hiyo ni application na ni website nzuri sana. Leo tutaongelea kuhusu website, lakini kwa wewe ambaye una smartphone, tumia smartphone yako. Hii TopBuzz application inapatikana kwenye Play Store yako. Unaweza ukaingia kwenye Play Store yako ukaidownload, kisha ukainstall kwenye simu yako, ukaanza kufurahia, ukaupload video nini. Kitu ambacho nakwambia, hii kitu ukisha jisajili tu na hii kitu ukawa umeupload vitu vichache, kila siku lazima utengeneze kiasi cha $0.01, $0.01. Hiyo lazima kila siku inaingia. Kwa hiyo yani hata kama utafanya sana kazi kivile, kila siku lazima mkwanja uingie. Vitu ambavyo vinahitajika kwenye TopBuzz ni Gmail yako ambayo utasajili na PayPal account. Hii PayPal account itakusaidia wewe mkwanja ambao unatengeneza kwenye TopBuzz uweze kuingiza kwenye PayPal, kisha ndo unakuja kuruhusu kuingiza kwenye benki account yako. Lazima uwe na benki account ili mambo yaende sambamba. Hela hizi hazipitii sijui M-Pesa wala nini, lazima iwe ni benki account. Napo benki hiyo account iwe ni Visa au Mastercard. Vitu hivi unajua tunafundisha, lakini havitakiwi vinandi sana, haitakiwi watu wajue sana. Sasa wakijua wakubwa, sijajua kwa kweli tutashtukiwa, lakini sio mbaya. Kitu ambacho ninakufundisha hapa ni cha manufaa yako wewe pamoja na familia yako, utakuja kunufaika sana na hivi vitu. Kama kawaida, na kuomba ubinye subscribe button yako hapo chini ya video. Tuingie kwenye somo rasmi moja kwa moja. Naingia kwenye website ya TopBuzz. Ninakwenda kuifungua sasa ili uende ukajifunze nami. Kama hapo tayari automatic. Ukiwa na PC, ukiwa na smartphone yako utaingiza application ambayo itakuwa inakuruhusu tuwe kutuma video. Ila ukiwa na PC ndo nzuri zaidi, utatuma video, utatuma habari na vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kutengeneza amount kubwa ya pesa. Utatengeneza hela nyingi sana. Ila kwa wewe ambaye una tablet naye nisikuvunje moyo, kwa sababu ukiwa na tablet, na tablet za siku hizi ni mambo tu kama haya ya laptop hizi. Kwa hiyo nao unaweza ukatumia tablet yako kufanya vitu kama hivi. Ila kitu ambacho nataka nikwambie, video hizi ama taarifa ambazo unazituma huku lazima ziwe ni za Kiingereza. Zikiwa za Kiswahili labda iwe ni video ambayo ina maadili. Ukituma ambayo haina maadili, basi wenyewe wanaireject, wanaifunga.
Kama hapo unavyoona, hii ndio jina la chaneli yetu ambayo unaangalia, DMENDTV/music/movie kama unavyoona hapo. Moja kwa moja tuelekee faster faster, nitabinya kwenye icon ya picha yangu hapa, naingia kwenye Creator Studio. Ehe, mambo yanafunguka kama hivi. Bado hapa haija open, tunataka ilete profile zile za juu za mapesa nini. Mtandao naona umecheza kidogo, ngoja nirudishe nyuma afu nirudi. Mtandao umecheza. Kwa hiyo ukiwa na simu yako utaingiza application iko Play Store, ila ukiwa na PC yako basi samani kidogo, mtandao hapa umesumbua, ila sio mbaya, usivunjike moyo, haitaki kuleta kitu fulani hivi. Ehe, kama hivi hapo tayari. Hapa sasa ndo nianze kuelezea. Kama unavyoona hii ni AdSense. Haya ni matangazo. Haya ni matangazo ambayo yamerushwa na hawa jamaa. Ili sasa hili ndo tangazo kwamba video zako ama taarifa zako ambazo unazirusha huwa zinaambatanishwa na matangazo, ambayo matangazo haya ndio yanakusaidia wewe kutengeneza amaunti ya pesa. Kama hapo unavyoona ipo dola 3.85, nyingine kama dola 30 ishatoa. Hiyo ni ambayo nimeingiza tu ndani ya muda mfupi. Kama hapo unavyoziona impression, clicks na vitu kama kadhaa. Application hii ni nzuri na website hii ni nzuri, itakusaidia wewe kumake money. Kwa hiyo itafute. Sasa kwenye upande wa kuposti video ama taarifa, kwa mwenye PC lazima ilete vitu kama hivi. Hapo nadhani unaona kuna article, utaandika habari yako ambayo unataka kuirusha hewani nini. Habari yako utaambatanisha na mapicha nini, basi utaandika we mpaka utamaliza. Kisha maliza basi unashuka huku chini, kuna sehemu ya publish, utabinya publish. Ukishabinya publish tayari utakuwa umeshaituma. Hawa jamaa basi wataikagua nini, wataangalia kama iko vizuri, taarifa yako ni ina mambo ya uhakika ama kama ni mambo ya uongo wana reject. Ikiwa ni mambo ya ukweli basi wanakubali, ila iwe ni kwa Kiingereza. Na unaweza ukaenda kwenye website fulani ukakopi ukaja ukapaste, kwa sababu Kiingereza hamna mtu ambaye mbongo ambaye anaweza akakubali kutype akatype English mwanzo mwisho afu akaambatanisha na picha, ni uongo. Vile vile kuna sehemu ya video kwenye PC yako, kuna sehemu ya video itakuletea kama hivi. Kuna file upload hapo, ukibinya basi hapo kwenye file upload patabadilika, itakuletea vitu kama hivi hapa. Ukiopen kwenye video uploading hapa, basi itaanza kuupload, asilimia zitaanza kubadilika, lakini mimi si upload kwa sababu na kuonyeshea tu mfano hapa. Hapo utaingiza title ya video yako, yani jina la video yako, kisha utaandika hapa description, ni maelezo mafupi ambayo labda unaweza ukasema oh, follow me sijui nini, watu wakakufollow. Vile vile hapa kuna cover, unaweza ukaedit cover yoyote. Platform hii ni nzuri sana sasa kwa wasanii, naye kama anataka mziki wake ukue, platform hii ni nzuri, itafute, ni safi sana. Vile vile kuna masuala ya GIF, video fulani hivi ambavyo vinajiplay vyenyewe alafu ni vifupi balaa, navyo unaweza ukaupload kama kawaida. Vile vile hapa kuna album, sehemu ya album unaweza ukaupload kama una album ya muziki wa mtu nini.
Unaweza ukaupload ikaendelea kukuingizia pesa, huku content zake ni ziwe za Kiingereza. Kama za Kiswahili basi iwe na maadili video, ila ukituma za Kiswahili habari hapo umeingiliwa. Huku wamejaa wazungu tu, wabongo bado ndo wachache kama hivi ambao ndo tumegundulia hichi kitu. Basi tumeona sio mbaya tukakufikishia na wewe ili ukaendelea na wewe kufaidika, maana tuko kwa lengo moja tu hapa duniani, kusaidiana, kusaidiana, kutoana nini, kwa sababu hata aliye juu yuko juu pale kwa sababu yako wewe. Hawezi kuwa juu mwenyewe kama mwenyewe kwa nguvu zake tu mwenyewe, hapana, kuna mchango wako pale. Asante na kuomba usisahau kusubscribe. Tutakuletea mafunzo mbalimbali hapa. Vipindi vijavyo tunataka tukufundishe mafunzo ya kompyuta. Asante sana kwa kuangalia DMendTV. Uwe nasi siku zote. Nikuage, bye bye.
DMendTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.